Ambaye amezungumza na madereva atueleze zaidi kinachojiri. Alan, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, chukua usukani. Madereva wanasema nini kuhusiana na WRC?
Naam, asante sana mwenzangu Paul Kirobi. Mashindano ya WRC Safari Rally yanazidi kutamba katika siku ya pili ya mashindano haya. Nakumbuka leo asubuhi tayari madereva wameweza kukamilisha mashindano ya asubuhi hii leo, ambapo Toyota tena imezidi kutamba wakichukua nafasi zote za kwanza tano, lakini bingwa mtetezi Elfyn Evans anasalia katika nafasi ya pili, nafasi moja juu ya mwenzake Sebastian Ogier. Lakini mashindano yanazidi kutamba na nilipata fursa ya kuweza kuzungumza na madereva hawa wote wa Toyota isipokuwa bingwa mtetezi. Hebu tuwasikize, tusikie maoni yao kutokana na mashindano ya asubuhi na namna ambavyo wanataka kufanya leo mchana katika mashindano ambayo yanaanza rasmi sasa hivi. Hebu tuwasikize.
To try to find the rhythm, try to find the balance. It's so hard, first time with this car on these conditions. I'm just trying to see how hard I can push for the car and also for the tires. And I think we'll be keeping the same rhythm as Elfyn, and I think that's the important thing. And okay, Ogier is pushing really hard, but it's a lot of risk also. And okay, road is cleaning us a lot too. So we try our best and see what happens.
Yeah, obviously quite clean morning. Trying to avoid mistakes and puncture risk, and obviously a bit too careful in places. But like I said, until Saturday afternoon, plan is to just get through without problems. And Saturday afternoon, normally it's going to be disaster on the weather and conditions. So even today afternoon, okay, now looks very nice sky and it looks okay, but can be something coming. So yeah, just try to, like I said, avoid big mistake or big losing time.
Yeah, this morning I've been a good start. We had a good rhythm in the first stage, very smooth. We could push. The next two stages were already in geothermal. I had a good drive, but not pushing maximum because there's already a lot of rocks. And this last stage is Kedong, and this configuration not so interesting. It's just straight, full of stones, so it's a bit of a lottery for puncture. And
The morning was really nice for us. Yeah, obviously two stage wins, and also on the first stage of the morning, we had a quite a close moment, I must say, on one of the like a hairpin uphill corners. I was like going in the middle of the road, but the rut somehow started to roll the car, and we had a really lucky escape, and I needed to reverse a little bit, so we lost some seconds in there, but still it was lucky escape.
It was a challenging one. I just stole the engine once. I went straight, lost a little bit of time, but generally, we got through. It's very difficult to avoid punctures. We had two of them. Luckily, not much time lost with our punctures, so that's the positive point. Generally, we
Naam, ndivyo madereva magwiji kabisa humu duniani wanazidi kutamba katika mashindano haya ya WRC Safari Rally Kenya, na tayari sasa hivi wamekwisha ondoka kuelekea katika mashindano ya mchana kuelekea jioni, ambapo kumbuka watakuwa wanazipitia zile zile barabara ambazo walipitia asubuhi, lakini sasa watakuwa wanatumia njia ya kinyume, ambapo wataenda kuanza kule Kedong wakirejea Kengen Geothermal na hatimaye kumalizia katika uwanja wa Mzabibu, ambapo mashabiki wengi tele tayari wamekita kambi pale wakingoja kuona madereva hawa ambao kumbuka ni wote ambao magwiji kote duniani. Na kwa sasa ni muhimu kusema kuwa anayeongoza mashindano haya ni Oliver Solberg, ambaye kumbuka mwaka wa 1999 babake aliweza kunyakua mashindano haya, na hatimaye katika mwaka wa 2003 akashinda mashindano haya ya WRC Safari Rally humu nchini Kenya. Ndiposa sasa kijana Oliver Solberg anataka kuandikisha ile historia na kushinda mashindano haya kama babake alivyotamba mwaka wa 2003. Kumbuka mpenzi mtazamaji, mashindano haya yatakuwa yanafikia tamati siku ya Jumapili, na hivi sasa ninavyozungumza na wewe, kikosi cha TV47 kimeshatua Naivasha. Nazungumzia Tony Kwalanda, Fred Arocho, wote wapo katika maeneo haya, na hapo kesho tutaweza kuwa tunakuletea ile show ya Sports Extravaganza moja kwa moja popote ulipo kutoka hapa Naivasha. Tutaweza kukupasha, je, ni nani ambaye atakuwa anaongoza tukielekea siku ya mwisho ambapo tunamtarajia Rais William Ruto kutua hapa aweze kufunga rasmi mashindano haya ambayo kumbuka yamekuwa yakitamba kweli kweli. Isitoshe pia kumbuka kuwa asubuhi ya leo uwanja wa Camp Moran uliweza Fungwa manake mvua ulinyesha kwa uzito mwingi sana jana usiku, ndiposa magari hayangeweza kupitia leo, ndiposa barabara hiyo ikaweza kufungwa na ndiposa madereva hawa wanashiriki katika uwanja tatu tu. Lakini ndio utamu wa WRC Safari Rally, huwezi jua ambacho kitachofanyika, lakini jambo ambalo tunajua linafanyika ni kutamba tutatamba. Jina langu ni Nzuki Alan, niwie radhi, acha nikuregeshe moja kwa moja kwa mwenzangu kule studioni Paul Kirobi, nami nitaweza kupasha zaidi katika makala yetu ya saa 10 jioni, vile vile saa 1 usiku na saa 3. Paul Kirobi, chukua usuka.
Naam, asante sana Nzuki.